Yes, inawezekana katika maisha yako ulishawahi kusikia neno waasisi mara kadhaa, kwa maana ya pioneers. Inawezekana binafsi kupitia vitabu vya kihistoria nimesoma kuhusiana na waasisi wa masuala mbalimbali, wakiwemo waasisi katika masuala mazima ya kupigania uhuru wa nchi, lakini pia wakiwemo waasisi kwenye makampuni, kwa maana ya waasisi watu ambao wamepigana kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kampuni fulani inasimama, familia, lakini pia serikalini na kwenye wapo waasisi ambao walikuja na sera na mawazo tofauti tofauti kuhakikisha taifa linakuwa linasonga mbele. Sasa binafsi, labda ni kitu gani ambacho umewahi kuasisi, ikiwa ni katika ngazi ya familia, shule, jamii, hadi taifa vile vile, unaona bwana, ikiwa pia kwenye sekta tofauti tofauti, sanaa, kilimo, viwanda, uwekezaji na popote. Kama hujawahi kufanya hivyo au kama umewahi, basi ungana na Majizzo ambaye huyu ndio mwasisi wa EFM na ETV, na TVE, kwa maana ya kituo cha radio upande wa EFM na kituo cha runinga kituo cha runinga cha TVE. Majizzo hapo awali aliwahi kufanya kazi kama vile za ufundi cherehani, kwa maana kwamba mshoni, lakini pia kama DJ, lakini baadaye akahamia upande wa radio ambapo radio na TV, ambapo hivi sasa anakimbiza vya kutosha katika kuhakikisha kwamba game ya muziki wa singeli nchini Tanzania, lakini pia Bongo Flava na maudhui kwa ujumla inakuwa inasonga mbele zaidi. Majizzo ametumia ukurasa wake wa Instagram kuweza kushare mtizamo wake kuhusiana na waanzilishi au waasisi hawa, hapa kwa Kiingereza wanaitwa pioneers. Ye binafsi anawaonaje, na kama haujawahi kuwa pioneer anatoa mtizamo gani? Majizzo anaamini kwamba waanzilishi hawa ni watu ambao kiuhalisia kwanza huwa ni jasiri sana, huwa ni watu ambao wapo tayari kupambana na kila namna ya vikwazo wanavyokutana navyo kwenye maisha. Watu hawa waasisi, changamoto huwa ni mali yao, hawaogopi na siku zote wamedhamiria katika kutimiza ndoto ambazo wanazitaka katika maisha yake. Kuwa pioneer au kuwa mwasisi sio jambo la kitoto kabisa, na akili za pioneers siku zote huwa sio za kawaida, kwa sababu vitu ambavyo huwa wanafikiria jamii inaweza isiwaelewe kwa wakati huo, lakini pindi vinapotokea ndio hapo ambapo jamii inakuwa inaanza kuelewa. Waanzilishi wa mambo ni watu ambao muda mwingine jamii inaweza ikaona njia inayostahili kupita ni kushoto, hii ikiwa ni kutokana na mazoea ya jamii husika, lakini pioneers huwa wanapita kulia, na mwisho wa siku maisha yao yanasonga mbele pindi ambapo wanakuwa wamefanikisha vitu vyao. Kupitia kurasa wake wa Instagram ameandika ujumbe mrefu akisema kwamba kuna watu wanaitwa pioneers, waanzilishi. Hawa watu kiuhalisia ni watu jasiri sana, sababu huwa hawajali kabisa kuhusu mambo yatakayowapatia changamoto, ila wanajali kutimiza vitu walivyodhamiria kutimiza. Kuwa pioneer siyo jambo la kitoto kabisa, kwa sababu utakutana na mambo mengi, tena mambo magumu kabisa. Kama wewe hauna roho ngumu na haujadhamiria kuwa pioneers, utakimbia kabisa. Akili za pioneers sio za kawaida kabisa, kwa sababu wanataka kufika mbali zaidi ambako watu wengine hawajafika. Kuwa pioneers ni kuwajengea au kuandalia watu wengine njia nzuri kabisa. Chief, kubali kuwa kinyume na ukoo. Kama ukoo hauna wafanyabiashara, sasa wewe kuwa pioneer. Kama ukoo hauna wasanii, sasa wewe kuwa pioneer kwenye ukoo. Kuna watu lazima tukubali kuwa tofauti na miiko ya kifamilia. Naamini kuanzia leo nawe utakuwa pioneer na Mungu akusaidie. Miongoni mwa watu ambao wameonyesha kukubali kitu ambacho Majizzo amekiandika ni pamoja na msanii mkongwe wa hip hop nchini Tanzania ambaye ameweka historia kubwa, msanii ambaye aliwahi kabisa kwenda international kabla kina Diamond na kina Alikiba na kina Harmonize, kabla ya kina Kabla kina Mbwana Samatta. Huyo anaitwa Ambwene Yesaya aka AY, yeye anasema kwamba neno sahihi wabo. Majizzo naye akawa amemjibu kwa kucheka. Alafu pia Ibupo Petimani wa kuachi, yeye akasema profesa. Lakini pia nimeona comment ya Kena anajiita @KenaResearcher. Lakini pia nimeona comment @Hamis Wabsi, lakini pia nimeona comment @Mustafa Madish, lakini pia nimeona comment @Marcus_Jahizindo, yeye anasema kwamba in real sense hapo umeamua kuambia watu wewe vile ulivyo, maana umekuwa pioneer kwa vingi, hasa upande wa media. Nilivyo notice so far umeanzisha vipindi vya mida mizuri. Kwa hiyo huo ni ujumbe wa Majizzo. Wewe pia unaweza kuniambia wewe ni pioneer katika sekta ipi, kama ambavyo nimekuomba hapo awali. Ujumbe wa Majizzo unalenga kuambia watu kwamba kila kitu kwenye maisha kinawezekana ukiamua kufanya.